Audio Jungle.
Mwanahabari wangu, karibu tena katika chaneli yako hii ya YouTube, nikiendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na mzozo wa kundi la M23 kutoka kule nchini Kongo na serikali ya DRC. Ni kipi ambacho kinaendelea nchini humo na ni yapi ambayo yameweza kutufikia katika meza yetu ya habari? Ungana nami, nikushukuru sana kwa ambaye usha subscribe, lakini kwa wewe bado ambaye hujasubscribe hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa zinapokuwa zimepandishwa hewani. Taarifa tulizonazo ni kwamba baada ya wanajeshi wa Rwanda kuvuka mpaka na kuingia DRC, kulikuwa na ongezeko la ubaguzi dhidi ya jamii ya Tutsi. Kabila alidai kuwa Tutsi walikuwa wakiunga mkono uvamizi huo, huku maafisa wengine wakichochea umma kushambulia wanajamii wa kabila hilo. Makenga akiwa bado DRC alimuhutumu kiongozi wa Kongo kumtenga miongoni mwa wapiganaji wa Kitutsi akisema Kabila alikuwa mwanasiasa lakini mimi sio, mimi ni askari na lugha ninayoijua ni ya bunduki. Nchi kadhaa jirani zilikuwa zimejumuishwa katika mzozo huo na kikosi kikubwa cha jeshi la Umoja wa Mataifa kilitumwa kujaribu kudumisha utulivu. Hata hivyo, zaidi ya watu milioni 5 wanadhaniwa kufa katika vita na athari yake, wengi kutokana na njaa na magonjwa. Vita rasmi vilimalizika mwaka 2003, lakini Makenga aliendelea kutumika katika vikundi vya silaha vinavyopingana na serikali ya Kongo. Katika mchakato wa urejeshaji wa amani, waasi wa Tutsi kama Makenga mwishowe walijumuishwa katika jeshi la serikali ya Kongo katika mchakato uitwao Mixage. Lakini upepo wa kisiasa nchini DRC unabadilika, lakini wakati Makenga alikimbia hatimaye kutoka jeshi na kujiunga na uasi wa M23 ulioendelea kutokea. M23 ilizidi kuwa na shughuli nyingi mashariki mwa DRC ambapo wakisema kwamba wanapigana kulinda haki za Watutsi na kwamba serikali ilikuwa imeshindwa kutekeleza makubaliano ya amani yaliyosainiwa mwaka 2009. Makenga alipewa cheo cha jenerali wa M23 kisha muda si mrefu nafasi ya juu zaidi, ambapo mnamo Novemba 2012 aliongoza waasi katika mapinduzi makali ambapo waliteka mji wa Goma, jiji kubwa la mashariki lenye idadi ya watu zaidi ya milioni 1. DRC na Umoja wa Mataifa waliulaumu serikali ya Rwanda inayotawaliwa na Tutsi kwa kuunga mkono M23, tuhuma ambazo Kigali imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Hata hivyo, hivi karibuni majibu rasmi yamebadilika na wasemaji wa serikali wakisema kuwa vita karibu na mpaka wao ni tishio la usalama. Mwaka 2012 Makenga na wengine katika M23 walikuwa wakikabiliwa na tuhuma kubwa za uhalifu wa kivita. Marekani iliwekea vikwazo ikisema kwamba alihusika katika kuajiri watoto kama wanajeshi na kampeni za ukatili dhidi ya raia. Makenga alisema tuhuma kwamba M23 ilitumia watoto kama wanajeshi hazikuwa na msingi. Umoja wa Mataifa nao ulisema kwamba ulifanya na unahusika katika vitendo kama vile ukatili wa kijinsia na utekaji. Pamoja na kuzuiwa kwa mali, Makenga alikumbana na mgawanyiko mkali ndani ya M23. Upande mmoja ulimuunga mkono kama kiongozi, wakati mwingine ulimuunga mkono kama mpinzani wake. Shirika lisilo la kiserikali linalofanya kazi nchini DRC lilisema kwamba pande hizo mbili ziliingia katika vita kamili mwaka 2013 na kutokana na hayo wanajeshi watatu na raia wanne walikufa. Upande wa Makenga ulishinda na Jenerali Ntaganda alikimbia Rwanda ambapo alikabidhiwa kwa ubalozi wa Marekani. Alitambulika kama Terminator kutokana na ukatili wake. Jenerali Ntaganda mwishowe alihukumiwa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kwa kifungo cha miaka 30 kwa uhalifu wa kivita. Hata hivyo, miezi michache baada ya ushindi wa Makenga, tishio jingine kubwa lilitokea. Umoja wa Mataifa ulituma kikosi cha wanajeshi 3,000 chenye jukumu la kusaidia jeshi la Kongo kurejea Goma, jambo lililosababisha M23 kujiondoa.
Kikundi cha waasi kilifukuzwa nchini na Makenga alikimbilia nchini Uganda, nchi ambayo pia imekuwa ikituhumiwa kwa kuunga mkono M23, tuhuma ambazo M23 zilikuwa zinaikanusha. Uganda ilipokea ombi la kumrudisha Makenga kutoka DRC lakini haikuchukua hatua. Miezi minne ilipita, vikundi vingine vya silaha vilizunguka mashariki mwa DR Congo zenye rasilimali za madini vikileta uharibifu, lakini mamlaka za Congo zilikuwa huru na magaidi maarufu zaidi. Hii ilikuwa hadi mwaka 2021 ambapo Makenga na waasi wake walichukua tena silaha wakiteka maeneo katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Mapatano kadhaa ya kusitisha mapigano kati ya M23 na mamlaka za Kongo yalishindwa na mwaka jana hakimu alimhukumu Makenga kifo bila kuwepo mahakamani. Wakati wa harakati za hivi karibuni M23 ambapo inasemekana waasi wanasaidiwa na maelfu ya majeshi ya Rwanda, Makenga hajaonekana hadharani. Badala yake ameacha hotuba za umma na matamko kwa msemaji wake na Corneille Nangaa ambaye anasimamia muungano wa vikundi vya waasi ikiwemo M23. Lakini Makenga bado ni muhusika muhimu akiwa anaonekana kuzingatia mikakati nyuma ya pazia. Amesema vita vyake visivyokoma vimekuwa kwa ajili ya watoto wake watatu ili siku moja wawe na maisha bora katika nchi hii. Sipaswi kuonekana kama mtu asiyetaka amani, nina moyo, familia na watu ninaowajali, alisema haya Kamanda Makenga. Hata hivyo, lakini mamilioni ya watu wa kawaida wanailipa gharama ya mzozo huu. Ikiwa ni atakamatwa na vikosi vya Kongo, Makenga atakutana na adhabu ya kifo. Amesema ndiyo, hajakataa, niko tayari kutoa kila kitu. Alisema haya Makenga kutoka kule nchini Kongo na waasi wa M23. Mwanahabari wangu, nikushukuru kwa kuendelea kuungana nami. Naitwa Junior na hii ni Junior Media, michezo, habari pamoja na burudani. Niko hapa kukuletea kila taarifa ya habari, michezo na burudani zile ambazo zimeweza kutokea ndani na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami kwa vipindi vyote vilivyopita kutoka hapa na kuaga nikiwa sina la ziada, lakini nimshukuru tayari yule ambaye amesha subscribe, na kwa wewe ambaye bado hauja subscribe hakikisha unabonyeza alama ya neno subscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila aina taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha taarifa hizi hewani. Kutokea hapa mwanahabari, sina la ziada, lakini nikuage nikutakia siku njema. Bye bye.